Mke wangu, chandarua hichi kihifadhi vizuri, maana yake hatujajua mbwa huko wako vipi. Usije ukaniambia hatukioni.
Sasa chandarua cha nini mume wangu eh? Yaani baada ya ubebe vitu vya maana unaenda kubeba chandarua. Chandarua kitakusaidia kitu gani? Sinaongea nawe, hata hizo nguo zako beba kidogo, gari dogo. Eh.
Sasa mke wangu mimi nitabeba nini? Kila kitu anizuia nisibebe.
Unasababisha mpaka nivunje vyombo vyangu. Hebu nipishe mimi. Nikaangalie vitu vya vikunja huko ndani.
Kwa hiyo wewe mimi wanifanya kama chizi eh?
We, naomba uniache. Naomba uniache Makame.
Nikuache nini? Sina kuuliza wewe.
Naomba uniache, usinivuruge. Unanijua kabisa kichwa changu kiko vipi. Sasa ole wako kwenye begi niangalie kutomeka vitu visivyoeleweka.
Visivyoeleweka gani? We halafu ili tatizolo ili la kuhamahama kienyeji walipenda kweli. Halafu hapa tunahama yale makochi, ayo mapazia pamoja na zile meza za vioo na makapeti hapa. Twamwachia nani? Kwa hiyo si harama zote tulizozitumia twazitia chooni. We mgonjwa kweli we mwanamke.
Haya, katika hivyo vitu vyote ulivyovitaja, kipi ulichokinunua? Naomba niambie hapa sasa hizi. Kipi ulichokuwa umekinunua ukione uchungu uniambie.
Vipo.
Kama
Vipo. Lile fagio kalinunua nani? Kuna fagio, kuna vile vidoo vile vya kuwekea unga pamoja na vile vishikizo vya masufuria, kopo la chooni pamoja na zile ndara kanunua nani? Watumia bure vile, vimenunuliwa kwa pesa vile.
hivyo unatafuta nini kwa nitakuumiza wewe. Wewe, he. Ngoja nikae. Unaona unachanganya mimi sasa hivi.
Sasa na mie nakaa hapa hapa tuonyeshane. Halafu wajifanya una mbavu kweli we. Una mabavu sana kwangu mie. Sendi popote. Na hapa sipangi kitu, sipangi, utaenda utarudi mwenyewe. Najua utachoka. Niwashe feni mie.
Nani ashefeni?
Wewe endelea, kwani nimekwambia wewe?